Mtazamaji wa Thamarat TV popote pale ulipo, yangu matumaini umzima wa afya. Ni siku nyingine tena tukiwa tunaendelea kukutana katika angazo la burudani, sehemu pekee ambayo inakuletea maisha halisia wasanii wanaofanya kazi ya sanaa kwa mujibu wa dini ya Kiislamu. Mimi naitwa Omar Salum, nyuma ya kamera ni Bi Khadija, na siku ya leo tumekuja maeneo ya Sabasaba huku maeneo ya Mbagala Sabasaba kwa Mpili, sehemu moja inafahamika kama wa Dubai Classic Record, ndiko ambako tumekuja huku, na kwa bahati nzuri si tulikuwa tumekuja kutembea tu, lakini tukakutana na huyu bwana hapa anakwenda kwa jina la Naslim. Wengi tunamfahamu kama Naslim TZ kutoka Fan Crew. Kuna vingi sana walituahidi watu wa Fan Crew, lakini hatukuviona. Lakini kwa sababu leo nimemkuta hapa, ni vyema moja kwa moja tutapata majibu ya moja kwa moja kutoka kwao, kwa sababu huyu ndo muasisi. Ukizungumzia Fan Crew au Naslim TZ, basi moja kwa moja unamgusa huyu bwana. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Kwanza hongera kwa kufika kwa Ramadhani nyingine tena, umetukuta tukiwa hai, lakini nimeona kuna zawadi ambayo umeitoa kwa watu ambayo inakwenda kwa jina la Ramadhani. Kwa nini Ramadhani?
Kwa sababu gani nimezungumzia Ramadhani? Kwa sababu hapa tulipo tayari tushafikia mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kama tunavyojua kwa sisi Waislamu na dunia nzima inavyojua, inavyofika mwezi kama huu, basi kuna vingi ambavyo unavipata na kuburudika na kupata faida kubwa katika mwezi mtukufu huu wa Ramadhani. Kwa hiyo mimi Naslim nimezungumzia mwezi mtukufu wa Ramadhani, lakini kwa aina tofauti na ujio ambao nimekuja nao wa kipekee. Nimezungumzia mwezi wa Ramadhani, lakini nimezungumzia katika swala zima la dokta. Kasuda hii nimezungumzia dokta wa dunia. Dokta wa dunia maana yake ni kwamba kama tunavyojua mwezi mtukufu kwanza unavyofunga, pindi utakapofunga basi kwanza ni dawa katika mwili wako, ni tiba. Lakini ukiachana na tiba, pia kuna tiba nyingine ambayo inapatikana ya moyo. Mengi ambayo unayapata katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, katika waumini, kwamba pindi unapoingia mwezi mtukufu wa Ramadhani, basi kuna mambo machafu ambayo unayaacha wewe mwenyewe bila ya kutaka. Wewe mwenyewe kwa aibu yako huwezi kwenda gesti, huwezi kwenda baa. Kwa sababu ya nini? Ya aibu. Hata yule Mkristo kwa kipindi hiki basi anaogopa, ana uhofu, yani anakuwa na hofu ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Na ukiangalia katika baa zote unaangalia kabisa, yani unaona kabisa kuna idadi kubwa imepungua ya wanywaji. Lakini
Kwa hiyo ishara ni kwamba Waislamu ndo wanywaji sana au?
hapana. Yani kwa mimi jinsi nilivyoona, sio kwamba Waislamu ni wanywaji sana, isipokuwa Waislamu wana marafiki zao wa Kristo. Kwa hiyo hata wao wanakuwa kampani wanakosa pindi wanapoona marafiki zao hawapo. Kwa hiyo unakuta hata Wakristo wenyewe katika mwezi huu unakuta hawapo na waende na wao wanapumzika, hata pia wanakuwa na hofu na wao, kwa sababu mwezi wanauheshimu.
Sawa, turudi katika kasida yako ya Ramadhani. Mimi nimeisikiliza vizuri sana, lakini haya mahadhi uliyopita sijayajua bado. Ni mahadhi gani haya? Maanake sijaelewa, sijui ni mwambao ule, sijui ni nini, sijajua. Tunaiweka katika mahadhi gani hii?
Hii ni mahadhi ya Panjabi ambayo nimeanzisha na tokea awali niliwahi kuzungumza, sasa hivi nakuja na style ya Panjabi. Kwa hii ni mahadhi ya Panjabi. Kwa hiyo ukisikiliza unakuta kabisa kuna utofauti mkubwa wa kasida zingine. Kwa ukisikiza kwa makini kuna vitu vimepigwa, na ukiacha na vitu vilivyopigwa hivi utakuta jinsi gani mimi nilivyoimba. Ni aina ambayo tofauti ambayo watu wamezoea kusikiliza kasida tofauti tofauti. Kwa hiyo nimekuja na ujio ambao tofauti kabisa na watu hawajatarajia kama naweza nikaja kama hivi. Ni vitu ambavyo vya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala jinsi nilivyofikiria na kugundua aina ya mziki huu, staili ambayo inaitwa Panjabi. Kwa hiyo wasishangae sana watu kwa nini nimekuja hivi. Hii ni staili ambayo inaitwa Panjabi.
Wasanii wengi mmekuwa mkiivizia sana Ramadhani, kwamba ikikaribia Ramadhani, aidha wiki moja kabla au baada ya Ramadhani kumi la kwanza lile ndo mnaachia kazi nyingi sana. Na nyingi zinagusa sana Ramadhani. Na maana soko lenu kubwa liko katika mwezi wa Ramadhani peke yake.
Kikawaida kwamba watu wamezoea hivyo kwamba mwezi mtukufu wa Ramadhani ndio watu wananunua sana CD, na ndo mara nyingi watu wanaangalia YouTube, sehemu tofauti tofauti katika mambo haya ya kaswida.
Hii ni kweli kabisa, siwezi kukataa kwa sababu kuna utofauti wa siku za kawaida na ikiingia mwezi mtukufu wa Ramadhani. Lakini kama tunavyosema siku zote, si wasanii tunajitahidi kuwafanya watu isiwe tu mwezi mtukufu wa Ramadhani, lakini hata siku za kawaida basi watu wawe wanaangalia YouTube pia na kununua CD na kufuatilia mambo haya ya kaswida hata kama siku za kawaida, kwa sababu kila siku watu tunatoa kaswida na kila siku tunatoa ujumbe wa aina tofauti tofauti. Naam.
Kuna bwana mmoja nilishawahi kufanya naye mazungumzo kama haya, akaniambia unapofanya video kwanza macho yanatakiwa yaburudike, ile sauti pia masikio yaburudike na vitu vingine kama hivi. Lakini video yako nimeitazama kwa mtazamo wangu mimi, kwa sababu hapa tupo katika kuboresha. Kuna vitu vingi sana ametongopea mule.
Naam. Kama vitu gani bwana? Lakini mimi labda niseme kitu kimoja.
Kwanza nani kafanya ile